Na watoto wawili.
Oh.
Huyu jamaa alibarikiwa kuwa na mali nyingi na fedha nyingi, alikuwa ni tajiri. Sio matajiri wazai sana.
Mm.
Hasa alibarikiwa kupata watoto wawili tu wa kiume. Yule mdogo wakati amekaa pale akamwambia babake, naomba nipatie mali leo niangukia. Methali maandiko nasema baba mwema huweka urithi mpaka kwa wajukuu zake.
Amen.
Baba mwema huweka urithi mpaka kwa wajukuu zake.
Woo.
Yule mdogo akaenda kumwomba baba fedha ya urithi. Baba akakunjua, akampatia mtoto wake fedha ya urithi.
Amen.
Baada ya kumpatia dogo, akaona kwamba akibonda hela hapa nyumbani ambapo mshua anamuona anaweza akamlimiti babake asitumie fedha vizuri. Sasa akatoka Dar es Salaam akaenda Morogoro. Natamka maneno ya Kiswahili pate kunielewa vizuri, story pale kuelewa.
Amen.
Akatoka Dar akaelekea Morogoro. Sijui kama alienda Kibaigwa ama alienda Morogoro Mikese, Otefa, tuite tu Morogoro.
Oh.
Baada ya kufika Morogoro, yule jamaa pesa mwanangu inaonekana. Watu marafiki wakamjia mahali pale, akapata friend wa kutosha, akabonda ile hela ya urithi mpaka ikaisha. Baada ya pesa ya urithi kuisha, bahati mbaya njaa ikaingia katika mji wa Morogoro. Baada ya njaa kuingia, jamaa akakosa hata 100 ya kununua tikiti, akakosa hata 500 ya kununua chakula.
Amen. Woo.
Maandiko yanasema akaja mtu mmoja ambaye amefuga mifugo inaitwa nguruwe, kiti na moto, nguruwe.
Woo. Amen.
Akaja yule mtu akampa kazi ya kulisha nguruwe. Baada ya kumpa kazi ya kulisha nguruwe, hali ikawa ngumu, njaa ikazidi kuendelea katika mji wa Morogoro.
Woo.
Yule jamaa kuna siku amekaa chini, njaa imemkong'ota vya kutosha, akawaza akasema, nyumbani mwa baba yangu mnao makao mengi.
Oh,
Nyumbani mwa baba yangu yapo manyumba mengi, kwa wafanyakazi wapo kibao, wapo watu wengi wanakula na kusaza. Kwa nini mimi nakaa na njaa mahali hapa?
Mm.
Akawaza moyoni mwake akasemaje, nitarudi nyumbani mwa baba yangu kumwambia baba, nimekosa mbele yako na mbele za Mungu, naomba nifanye kuwa mmoja wa wafanyakazi wako.
Mm.
Maandiko yanasema bado yule jamaa kuazimia ndani ya moyo wake, bwana mdogo anaianza safari ya kutoka Morogoro na kuja mjini Dar es Salaam kwa baba yake.
Oh.
Kumbuka ashasengua kwa mshua. Sasa wakati anaanza safari kutoka Morogoro na kuja kwa baba yake, amekaribia uwanda wa nyumba baba yake. Baba alikuwa amejenga bonge moja la bangaro kubwa. Sasa wakati ambapo yuko mbali, yule baba anainua macho anamwona mtoto wake kwa mbali. Maandiko yanasema yule baba akasema, ama nilizani kuwa mwanangu amekufa, kwa mwanangu yuko hai. Maandiko yanasema kisha akaagiza wafanyakazi mahali pale, akwambia nendeni mkatengeneze sherehe karamu, yule mwanangu ambaye alipotea kumbe yu hai, sasa amerudi.
Woo. Hosanna, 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 Hosanna. Woo. Woo.
Maandiko yanasema yule baba, watu wakamshangaa kwa upendo ambao alikuwa nao. Hakuhesabu makosa ambayo yule bwana mdogo amefanya, alizingatia upendo ambao uko ndani ya maisha yake.
Amen.
Huu ni mfano ambao Yesu anausema na anaunganisha na upendo ambao Kristo ameuleta duniani.
Amen.
Upendo wa Mungu Baba ni mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Hosanna. Woo.
Haangalii wingi wa dhambi, haangalii wingi wa makosa, haangalii wingi wa ubatili ambao mwanadamu anaufanya.
Amen. Amen.
Anachohitaji ni mtu apate kulisikia neno la Mungu, kisha Mungu apate kubadilisha maisha yake. Na ndivyo Yesu alipoanza kunena habari za uzima na kuanza kutembea kila sehemu, akiwaponya watu wengi, akitakasa maisha ya watu ambao wameonewa na nguvu za giza, akiwasaidia watu kadha wa kadha.
Hosanna.
Na mpaka sasa Ibrania 13 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Na hata milele. Woo.
Wakati ambazo Kristo before kwenda juu mbinguni aliachilia upendo mkubwa katika maisha ya mwanadamu, kumsamehe mwanadamu pasipo kuangalia dhambi ambazo mwanadamu zimemsonga.
Amen. Woo.
Wakati fulani ambapo Yesu yupo katika sinagogi, Injili ya Yohana sura ya 8, wakamleta mwanamke mmoja ambaye alimfumania kizini, na Torati ya Musa imeamrisha ukimshika mwanamke akizini mshushie mkongoto wa mawe mpaka afe.
Yeah.
Torati ilikuwa na baraa. Sasa yule mwanamke akaingia 18 za Mafarisayo, wakamfumania, yuko anafanya jambo la ajabu.
Woo. Woo.
Baada ya kumfumania yule mwanamke akaleta mpaka kwenye sinagogi, wakamwambia Yesu, wewe tumemshika mwanamke akizini, na Torati ya Musa imeamrisha tukishika mwanamke akizini ni kumshushia mkongoto wa mawe mpaka afe.
Woo.
Yesu unasemaje kuhusiana na hii jambo? Maandiko yanasema Yesu akazidi kuchora chini na asiwatazame, watu akazidi kumwongelesha, wanaume akazidi kuchora chini.
Woo.
Maandiko yanasema hivi, baadaye Yesu anafunua kinywa na kusema, ni nani kati yenu ambaye hana dhambi na wa kwanza kumtupia jiwe huyu mwanamke? Biblia inasema wazi, wale watu ambao kwa wamemsonga yule mwanamke na wao walikuwa na makosa, kumbe na wao walikuwa na dhambi, ila wameona boriti kwenye jicho la ndugu zao, wamesahau kibanza ambacho kiko ndani ya jicho lao.
Hosanna. Oh.
Ni vyepesi sana mwanadamu kukunyoshea mkono kusema yule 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 ni mbaya.
Woo.
Nakumbuka wakati miaka 5 kurudi nyuma, nikiwa addicted na marijuana, nikiwa mchikichini, watu wengi walikuwa wananyoshea mkono wakasema yule dogo, yule dogo ana maisha mabaya, yule dogo ana tabia mbaya. Watu wengi walikuwa wananyoshea mikono, watu wana design hiyo. Sasa yule binti wengi walimnyoshea mikono. Yesu anakuja na mwelekezi, anasema ni nani kati yenu ambaye hana dhambi na wa kwanza Mtupia juu mwanamke. Biblia inasema wale kumbe na wao walikuwa wamempiga Mungu mizinga vya kutosha, walikuwa ni watenda dhambi, walikuwa ni wachafu, kumbe walikuwa wamempeleka mwenzao kumsomea kesi, kumbe na wao na makesi kibao.
Na wao wana yao.
Niko hivi rafiki zangu, tunahubiri habari za upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Yesu anamtazama yule binti. Baada ya Kristo kutamka lile neno, wale watu wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, anabaki yule binti akiwa peke yake. Kisha Yesu anafunua kinywa na anamwambia yule binti, wako wapi washtaki zako? Anageuka nyuma, hajamuona mtu hata mmoja. Yesu anafunua neno hili na ndio limetufanya tuje mahali hapa. Anamwambia binti, mimi sikuhukumu, na hili ndio neno ambalo nakwambia kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Tunahubiri kuhusiana na msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Binadamu yeyote anayezaliwa kutoka katika tumbo la mama anahitaji msamaha wa dhambi ndani ya maisha yake. Kitabu cha Rumi 3:23 Biblia inasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Bahati mbaya dhambi haiangalii dini, kabila wala dhehebu. Na ndio maana unaweza kuwa na kibandiko hapo lakini una smoke cigarette.
Amen.
Domo linabwabwaja matusi na una surati Mariam kichwani.
Amen.
Sasa tunaenda taratibu, ndio ujue kwamba dhambi haiangalii umeweka kibandiko au umeweka kanzu au umeshika msafu au umeshika Biblia.
No.
Dhambi haiangalii umemeza Mathayo au Yohana 3:16. Na ndio maana wengi tuna misafu kichwani, tuna maandiko lakini bado tunazingua.
Ooh.
Kuna kipengele tunacho. Sasa Yesu anajua kwamba unahitaji msaada. Na ndio maana Kristo akaja duniani kwa ajili ya kutusaidia sisi ambao dhambi imetunyosha, hatuna msaada kutoka.
Amen. Ooh.
Yani shetani ametupiga jeba, shetani ametupiga KO, hatuwezi kunyanyuka. Sasa Kristo amekuja na atupatie uzima. Na Yesu baada ya kuja anaanza kukaunti na kuanza kuwasaidia watu kuwatoa katika changamoto za dhambi na kuwapatia maneno mazuri na kuwapatia mustakabali mzuri wa maisha yao.
Amen.
Anamwambia binti, mimi sikuhukumu, hili ndio neno nakwambia kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Yesu baada ya kumaliza kazi ambayo Baba amemtuma, baada ya kutimiza miaka 33 na nusu na baadaye kuachia wanafunzi jukumu au agizo, anaambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anasema nanyi mtapokea nguvu akija kwa ajili ya yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi.
Yes,
Yesu anawaambia wanafunzi kwamba mahali popote mnapoenda mtakuwa mashahidi wangu, mkiwaambia watu jinsi ambavyo na uwezo wa kuwasaidia katika maisha yao.
Amen. Amen.
Rafiki zangu, dhambi ni mbaya, dhambi inachosha, dhambi inakera, dhambi ni mbaya katika maisha ya mwanadamu.
Amen. Woo. Amen. Amen.
Dhambi inachosha, dhambi inakera.
Amen.
Na bahati mbaya Biblia imesema mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani dhambi siku zote inatafuta mauti. Nilikuwa na mwanangu mmoja wakati niko Mwanza, mimi natokea Rock City Mwanza, Msukuma aliokoka. Niko hivi rafiki zangu, wakati nipo Mwanza, ukifika pale Mwanza mjini kwenye roundabout ile ambayo kuna lisamaki linatema maji, pembeni pale kuna hoteli moja inaitwa Gold Crest. Ile tena Gold Crest mle ndani kuna klabu moja inaitwa Boton. Kuna siku moja nilikuwa nafanya kazi katika chuo kimoja kinaitwa CB, campus moja kwa Kakangae mjini Mwanza.
Woo. Mm.
Hiyo siku basi nimekuja nikatupa complimentary wanachuo wote kwenda klabu bure. Tukapokea zile complimentary, nikatuigia basi mahali pale. Nilikuwa na mwanangu mmoja, sitamtaja jina kwa sababu tuko live muda huu. Kwa sijamtaja jina, nitamhifadhi.
Woo.
Sasa yule mwanangu alikuwa na manzi yake moja. Yule jamaa tukaingia kwenye basi tukaenda paka Gold Crest club inaitwa Boto, tukaingia chini underground. Baada ya kufika mle kuna bia moja zilikuwa zimetoka zinaitwa Savana.
Woo.
Baada ya zile Savana nitakupa kwa nini nimeitaja. Wakati tunazidi kuendelea kutafuna maisha na kugonga tungi, yule jamaa manzi yake sijui akamchoropoka hata sielewi.
Mm.
Anageuka anamkuta jamaa yake anambambia yule mshikaji kwenye hatebe pale kwa kuna vile vibia vinaitwa visavana, ni vidogo vina boto ndogo.
Mm.
Akakamata zile savana akapiga kwenye hatebe ikavunjika. Yule jamaa akaenda akampigisha yule mshikaji mwenzake ambaye alikuwa anambambia yule manzi. Baada ya kumgongesha yule jamaa kukatokea tafrani klabu nzima, kila mtu akaingia mitini. Nimekwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Baada ya kuifanya ile kazi, polisi wakaja akamchukua akaishia rumande. Ngoja nikwambie, shetani hana jema katika maisha ya mwanadamu.
Woo. Amen. Amen.
Tunapokuja kumhubiri Yesu Kristo neiba, hatujaja kutangaza dini ya mtu by the way, kwa sababu dini mwanangu haiwezi kufanya kaingia mbinguni.
Amen.
Kule mbinguni hakuna Shia wala Ahmadiyya, mbinguni hakuna tajiri, Mbinguni hakuna Katoliki, mbinguni hakuna Pafi Agape, kule mbinguni mzee hakuna Lutheran.
Amen.
Maandiko yanasema bali wote watakao penya na kuingia mbinguni ni wale ambao wamesamehewa madhambi yao. Tiketi ya kupenya na kuingia mbinguni ni kusamehewa dhambi zako.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi dhambi zako ni nyekundu kama damu, ukishamwamini Yesu anazisafisha zinakuwa nyeupe kama theluji.
Zinakuwa nyeupe.
Rafiki zangu, tuko vijana kibao mahali hapo, wote watu wamevaa matisheti meupe.
Amen. Woo. Amen. Amen.
Yesu ametusamea madhambi yetu.
Woo.
Hapa kila mtu ana ushuhuda wake jinsi gani ambavyo alikutana na Yesu.
Yesu ni Bwana. Amen.
Sasa ngoja namalize na testimony yangu hii, afikisha tutenda kuomba na wakazi wa mahali hapa, na tutenda kuomba na wao wanasema nahitaji mtumishi.
Amen. Woo. Amen.
Mtumishi, nimeshapiga misingi kinoma, yani sina connection na kimungu, nahitaji mahusiano yangu na Mungu yarudi.
Woo.
Tutaenda kukuombea mahali hapa. Hapa vijana wote wamejaa Roho Mtakatifu, wana nguvu za Mungu. Na kama unaumwa mahali hapa, tutaenda kuomba, vitu vyetu ni vyeupe, yaani unapokea uponyaji hapa hapa.
Amen.
Yesu sio mganga kienyeji kwamba kwambia leta jogoo mweupe. Unapokea uponyaji hapa hapa. Tunalolinena tumerisi, tunalolinena tumekuwa nalo.
Amen.
Sasa wakati nilikuwa nimetoka Mwanza nimekuja Dar, nilianza kusmoke cigarette nilikuwa kidato cha pili, form 2. Sigara yangu penda ilikuwa inaitwa Barozi Ambassador. Wakati huo nauza shilingi 200 nadhani, 200 na sasa hivi itakuwa 300. Sasa wakati huo Barozi umenikamua kuanzia kidato cha pili. Almost miaka kama 7 niko addicted na hivyo vitu. Siku moja niko Mchikichini. Nikiwa Mchikichini, akaja rafiki yangu mmoja anaitwa Lucas. Akaniambia Medi, nikasema nikatike ndio. Mtumishi unasemaje? Mchungaji unataka kunena nini? Akaniambia Medi, unajua kama Yesu anaweza kutoa kwenye harusi? Nikamwambia au kama inawezekanaje? Akaniambia very simple tu, ni kumwamini. Nikasema nimwamini kivipi? Akaniambia Medi, ukiamini tu Yesu anakusaidia. Nikasema sasa mchungaji nafanyeje? Mimi nataka nitoke kwenye hizi arosto. Akaniambia Medi, piga magoti mahali hapo. Nikapiga magoti mzee. Akanisalisha sala toba. Baada ya kunisalisha sala toba, yule mchungaji anaitwa Lukasi akaniwekea mikono. Baada ya kuniwekea mikono akaniombea. Baada ya kuniombea mzee, upendo wa Mungu ukajaa ndani yangu, nikanyanyuka mahali pale.
Yesu ni Bwana.
Baada ya kunyanyuka mahali pale, mpaka sasa ninavyoongea, miaka 5 kurudi nyuma, nilipomwamini Kristo Yesu, mpaka sasa sijawahi kurudi maskani.
Yesu anaweza.
Kurudi maskani na kuja kuhubiria wanangu sana habari njema, habari za Yesu Kristo, habari za Yesu akomboaye, habari za Yesu asamehe.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Amen. Amen.
Kuanzia wakati ule Yesu akanisamehe, akanitoa katika addicted ya barosi. Na ninena habari sikisha barosi tu, marijuana na cocaine ikaanza kubuya, akatoa kete nusu 3000. Eh bwana, Yesu ni mnoma.
Amen. Yesu anaweza.
Mpaka leo mzee naishi maisha safi mzee. Hakuna roso, ninaishi safi fair. Ni Jumapili nang'ata fresh chini ya piga raba kadi Jumapili kanisani kibabe. Nakula upako, narudi kazini nakimbiza. Na neema ya Mungu inakuwa juu yangu.
Woo. Amen.
Wakongo wanasema nyaragasa mje kwa Yesu, anasema hivi, kimbia kimbia mje kwa Yesu.
Woo. Zalamba nguo zalamba.
Yesu Kristo jamani anaweza. Yesu Kristo jamani anasamehe.
Amen. Woo.
Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anasamehe.
Amen.
Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anasamehe. Na tumekuja mahali hapa kukusaidia.
Amen.
Na namaliza na testimony, yamkini uko hapo unaumwa. Wiki mbili kurudi nyuma nilikuwa sehemu moja inaitwa Tanga Mavovo. Tanga Mavovo kwa Wasambaa na Wazigua, wakina Umbuje, Uzenze, Unyiza. Nilikuwa kule kwa Wasambaa. Sasa hivi machungwa yamekuwa ni mengi, nimekuja nao. Nilikuja na machungwa ya kutosha. Chungwa, machungwa buku na machungwa buku ya kutosha bwerere. Huwezi kuyabeba.
Amen.
Nilikuwa Tanga sehemu moja inaitwa Mavovo. Sasa pale Mavovo tulienda kufanya mkutano wiki nzima. Wakati tumefika ilikuwa kama ni siku ya tatu. Tumekaa maskani ambapo tulikuwa tumefikia. Akaja kijana mmoja akaniambia, mtumishi, mamangu anaumwa miaka miwili yuko kitandani hawezi kuamka. E bwana, ni kama picha la kindi, lakini steringi ni Yesu. Jambazi nja dushman anakufa mapema tu. Yule jamaa akaja akaniambia, Medi, akaniambia mtumishi, mamangu anaumwa yuko ndani mwaka wa pili huu, hawezi kunyanyuka. Tumeenda hospitalini tumepima hamna magonjwa. Nikasema usiwaze, Yesu Kristo aliacha mbingu na nchi kwa ajili ya kuja kukusaidia. Tukatembea naye mdogo mdogo mpaka nyumbani kwao.
Amen.
E bwana, tukamkuta mama amelala kitandani miaka miwili hawezi kuamka.
Amina. Oh,
Shetani ametesa maisha yake.
ni mwenye wivu.
Shetani ni mharibifu.
Amen.
Shetani ni mbaya.
Hey.
Shetani anajema kwenye maisha ya mwanadamu.
Kweli.
Baada ya kufika mahali pale, mama tukamwonea huruma sana. Tukamwambia sasa, mama sikia, unasimama kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilikuwa na watumishi wenzangu, tukamwekea mikono yule mama, tukaomba.
Oh,
Yaani jina la Yesu ni kuomba simple tu. Tukaweka mikono tukatamka kwa Jina la Yesu mama na uwe mzima.
Yesu ni Mungu.
Nataka nikwambiaje, yule mama miaka 2 amelala kitandani.
Amen.
Ukipita kwenye peji zangu utaona, maana siku hizi mitandao ya kijamii inatusaidia. Kwa hiyo vitu na hadharani yanayotokea tunatupia, kwa hiyo watu wapate kuona, wakina Tomaso wapate kuona.
Oh, amen. Amen.
Yule mama tukamwekea mikono.
Woo!
Baada ya kumwekea mikono tukamwombea. Baada ya kumwombea Bwana Yesu jamani ana manguvu.
Yesu ni Bwana. Woo!
Baada ya kumwombea yule mama akamka.
Amen.
Miaka 2 amelala kitandani. Yule mama akamka. Na sometimes unaweza kusema mtumishi, yamkini unaweza kuwa unatupanga.
Yesu ni Bwana. Woo!
Sasa leo watumishi wa Bwana tuko mahali hapa. Jambo lolote linalokusumbua Yesu anamaliza.
Amen.
Yaani hapo unatakiwa ukate rufaa.
Amen.
Kata rufaa magonjwa, kata rufaa ya dhambi, kata rufaa addiction zozote, kata rufaa ya roho zozote.
Amen. Amen. Woo! Woo!
Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Amen.
Rafiki zangu, wakati ambapo nena kumaliza, nasi tutaenda kuomba na watu ambao wanasema tunamhitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yetu na tunahitaji Yesu apate kutusaidia. Tuko mahali hapa watumishi wa Bwana. Yesu Kristo yuko mahali hapa kwa ajili ya kusaidia.
Amen.
Yuko mahali hapa kwa ajili ya kukupa breakthrough ndani ya maisha yako.
Amen.
Aliacha mbingu na enzi na akaja duniani kwa ajili ya kukupa msamaha wa kutosha.
Amen.
Mahali popote pale ulipo, yamkini uko nyuma ya duka huko unafanya biashara, so hauwezi kuacha biashara ukaja mahali hapa. Mahali popote pale ulipo dukani, kuna sala toba ambayo tutaenda kuifanya mahali hapa.
Amen.
Hii tutaenda kuomba. Na baada ya kwenda kuomba, kitu chochote ambacho kinakusumbua, chochote ambacho kinakusumbua, Yesu yupo mahali hapa Maramba na yupo tayari kwa ajili ya kukusaidia.
Amen. Amen.
Jambo lolote lile ambalo limekuwa ni gumu ndani ya maisha yako, Yesu anachohitaji ni akusaidie ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Wakati mzuri, Yesu wetu anaweza.
Amen.
Yesu yupo mahali hapa na anachohitaji akusaidie